Wakulima wa zao la alizeti wanatarajiwa kunufaika na zao hilo kufuatia ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kukamua alizeti kinachojulikana kama Mainland kinachojengwa katika eneo la Veyula jijini Dodoma, ambacho kinatarajiwa kuanza uzalishaji Disemba 2024. Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amepata fursa ya kutembelea kiwanda hicho na kujionea namna kinavyojipanga kuwainua wakulima wa zao hilo mkoa wa Dodoma na hata mikoa jirani. Kiwanda cha mafuta ya kupikia cha Mainland kinachojengwa na mwekezaji Mainland Group of Companies kutoka China kinatarajiwa kuwa mkombozi kwa soko la alizeti ndani na nje ya mkoa wa Dodoma. Pia kitazalisha ajira takriban 600 kwa wananchi. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Sasa bado hatujaweza kujitosheleza kwa sababu hizo juhudi zinaendelea, lakini hatujafika mahali pa kujitosheleza. Kwa hiyo kuona dhamira ya watu ambao wanataka kuweka kiwanda kikubwa cha namna hii cha mafuta ya alizeti, kwanza mmeenda kabisa kwenye mikakati ya serikali, ni Dodoma, lakini ni zao sahihi ambalo tunalihitaji, tunawashukuru sana. Lakini pili, tunaona ukubwa huu wa kiwanda. Pale mnasema mtajiri watu 600 na 300 walioajiriwa wakati wa ujenzi. Ndio mimi kule kwangu nimetulia, yani sina usumbufu kwa sababu wananchi wana furaha huko, wanapata mishahara, wanatulia. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini kikubwa ni hiki ambacho tumekiona, hizi infrastructure kubwa za kisasa na mashine kubwa ambazo sijaziona hapa popote Dodoma, nafikiri hata sijui Tanzania kwa sababu sijatembea nchi nzima, lakini kwa kiasi nilichotembea matanki yale makubwa ya kuhifadhia mazao kwa kweli sijayaona. Ni makubwa sana. Nimeshaona serikali inayo mengi, lakini nafikiri kwa size hapa nimeona matanki makubwa zaidi. Yale matanki yanatakiwa kujaa mbegu ili kiwanda hiki kiweze kuoperate mfululizo. Lakini kupata pia tani 250 kwa siku za kuprocess hapa. Ndio maana nilikuwa namtafuta mtu wa kilimo nimwambie hizo uzalishaji wetu wa alizeti kwa mwaka ni tani ngapi? Kwanza tuzijue za mkoani. Bahati mbaya nafikiri hatuko naye hapa. Tutaenda sasa sisi kukaa na watu wa kilimo tujue alizeti inayozalishwa kiasi gani, viwanda vinavyo process vinachukua kiasi gani, inayobaki ni process ambayo tunaweza tukasema hii ikauziwe pale ni kiasi gani, lakini hamasa kiasi gani tunatakiwa tutoe kwa wananchi wa Dodoma, kwa sababu sasa wana uhakika wa soko, ili waweze kuzalisha kwa uhakika wakijua kuwa wana mahali pa kuuza. Lakini pamoja na hayo, nimefurahi kuwa hata nyie mnasema mkipata mashamba ya kulima mtafurahi, ili muwe na mashamba yenu kwa kiasi fulani, labda nusu mnunue, lakini nusu muwe na uhakika kuwa na uwezo wa kiwanda hakitakosa hata siku moja product. Kwa mimi ni ahidi hapa, tuna namna mbili naweza tukashirikiana na nyie hasa kwenye kuhakikisha upatikanaji wa mbegu za kuprocess mafuta. Mojawapo, tunayo mashamba makubwa ambayo kupitia Wizara ya Kilimo, bahati nzuri nimesema na waziri hapa mmesha communicate mwanzoni anafahamu. Tunayo mashamba makubwa. Katika mashamba makubwa yale tunayo mipango ya kuyaendeleza. Na njia mojawapo inayotumika, kwanza serikali, nikitoa mfano tu shamba moja linaitwa liko Ndogoe ambapo kuna eka 11,000. Pale eka 1,000 imepewa kijiji. Eka 2,500 amepewa mwekezaji. Heka zinazobaki wanakaa vijana wale wa BBT, na eka 1,000 nyingine kwa ajili ya kuweka infrastructure na vitu vingine. Lakini tafsiri yake ni nini? Huyu mwekezaji atakuwa analima mazao yale na wanakijiji, mazao yale na wale BBT kwa msimu huo mmoja, ili yeye asaidie teknoloji kwa wale wengine, kwa sababu huenda wanajua zao lakini ile know how inakuwa ni changamoto. Lakini pili, afanye yeye kuwa soko la wale. Kwa hiyo anakuwa na uhakika kuwa tukilima hapa tunamuzia huyu mwekezaji ambaye sasa kama hapa tayari mna kiwanda, inakuwa rahisi. Kwa sasa tuna mashamba ya namna hiyo manne yanaendelea na ujenzi katika mkoa wa Dodoma. Kuna Mpwapwa ambalo liko katika hatua nzuri pia, huenda mwaka kesho likakamilika, lakini tuna Chamwino ambako pia mwaka kesho inaenda ikakamilika. Chamwino kuna eka 8,000, Mpwapwa kuna eka 20,000 ambazo zinaweza zikamwagiliwa. Kwa hiyo ni rahisi kusema hapa ili hawa wananchi kwanza wawe na uhakika wa soko, uhakika wa kupata teknoloji kutoka hawa wadau. Najua nyie mkija mnakuja na teknoloji ya kisasa na nini. Wizara inaweka miundombinu yote ya umwagiliaji na kila kitu kwa wananchi, lakini wewe utakuwa na uhakika wa kupata mbegu pale, kupata bidhaa kwa ajili ya kiwanda. Kwa hiyo nafikiri sisi tutaenda kulifanyia kazi kama mkoa.
Na hapa tutaenda kuagiza watu wa kilimo, yuko hapa biashara, tuanze kulifanyia kazi. Wizara ya Kilimo wameshatupa ushirikiano mkubwa sana kwenye hilo. Najua hawana wasiwasi nalo kwa sababu tunaongea lugha moja kama taifa kuwa tunakoelekea kukuza kilimo na viwanda. Lakini la pili ni kuwatafutia sasa maeneo katika wilaya nyingine. Ziko wilaya ambazo bado zina maeneo yanayofaa kwa kilimo kwetu. Najua Chamwino ina maeneo bado mengi, Chemba ina maeneo mengi. Angalau tutawauliza hao na hata Mpwapwa kwenyewe kama yako maeneo mengine muweze kupata ambayo mtaanzisha mashamba mapya wenyewe. Japo huu mpango kwenye mashamba ya wizara ni mzuri kwa sababu wewe unapata na wananchi wetu wanafaidika moja kwa moja. Tunajua tumekuwa tukilima muda mrefu alizeti Dodoma, lakini kitu ambacho kinaimarishwa sasa na serikali kwanza ni mbegu bora ambazo zitaongeza uzalishaji, na tunajua tukiongeza uzalishaji ni tija kwa wakulima, lakini hii ya umwagiliaji itapata uhakika wa maji katika mazao, kwa hiyo na uhakika wa uzalishaji mzuri. Kwa hiyo yote ni mpango wa serikali ambayo tunashukuru sana nyie mmekuja moja kwa moja pale ambako serikali ilikuwa inawaza, nyie mmeingia kwenye utekelezaji. Kwa hiyo mimi najisikia furaha sana kwa kweli kuona hiki kiwanda. Nimekuwa nikisikia kinajengwa kinakuwa, lakini sikutegemea ni ukubwa huu ambao nimeushuhudia leo. Furaha yangu hii inakamilishwa kwa kwenda kubeba hili jukumu sasa, ili tushirikiane kuhakikisha kiwanda hiki kinafanya kazi muda wote bila kupumzika. Sababu hiyo ndio itakuwa tija. Najua mwisho wa siku ukifanya vizuri mafuta tutajitosheleza, lakini kama dhamira ya nchi ilivyo. Lakini zaidi ni sisi Dodoma kwenye mikakati yetu pia, kama nimesema kilimo ni kwanza, utalii na nini, lakini tuna ajenda ya viwanda. Kwa hiyo pia sasa hivi na mimi ninasema, nina fahari kusema Dodoma tunavyo viwanda vikubwa. Sasa tulikuwa tunasema kidogo cha mbolea, sasa tunasema na cha mafuta ya alizeti. Kwa hiyo niwakaribishe sana sana, niwashukuru sana sana, lakini nimeona kwenye mpango wenu pale mmesema mna takriban milioni dola milioni 200. Ambao kwa tafsiri ya haraka haraka ni kama bilioni 500 hivi. Sisi tunataka zote hizo zibaki Dodoma.
Mpaka mashamba.
Nataka ibaki Dodoma. Na mpaka sasa ndio maana nataka nikaache kazi hapa, ndio maana ya kuja na wataalamu. Nyewe mmezisikia hizo dola. Hizo dola zitabaki Dodoma kama tu tutakuwa tayari kuzitumia kwa kuwaonyesha yale mahitaji wanayo yataka. Kwa hapa sisi wa TANESCO tunaambia hapa mkija umeme bado upo, bado tuna ziada ya umeme. Hapa amewawekea, lakini tuna ziada kwa ajili ya viwanda na shughuli nyingine.